Watu 13 wameuawa na wengine 30 ya kujeruhiwa kutokana na kutokea kwa mapigano kati ya makundi hasimu dhidi ya wanamgambo wenye silaha. Msemaji wa idara ya huduma ya dharura Tripoli, Osama Ali, amesema kwamba mapigano hayo yametokea katika mji mkuu wa Libya, Tripoli. Aidha, Ali amesema kwamba miongoni mwa watu waliouawa walikuwepo raia watatu pamoja na mtoto mwenye umri wa miaka 12. Taarifa zinasema kwamba chanzo halisi cha mapigano hayo bado hakijajulikana, lakini kuna ripoti zinadai kwamba huenda ikawa ni mwendelezo wa makabiliano kati ya makundi hasimu yanayounga mkono serikali mbili zinazowania madaraka nchini Libya. Taarifa inaeleza kwamba mamia ya watu wamekimbia makazi yao ili kuepuka mapigano hayo, ambapo mamlaka ya uwanja wa ndege wa mji wa Tripoli imetangaza kusitisha shughuli zake kwa sababu ya hofu ya usalama. Mapema hapo jana, moja ya serikali zinazohasimiana nchini Libya ilitoa wito kwa wanamgambo kusitisha mapigano na kurejea kwenye kambi haraka. Hii ni Global TV Online na mimi ni Sanifa Khalifa. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, Instagram na Facebook. Tunapatikana kwa jina la Global TV Online na Twitter ni Global Habari.
Fikiria maisha kwa namna tofauti ukiwa ndani ya Hamidu City Park. Hamidu City Park ni mradi wa nyumba zaidi ya 2000 na zilizokamilika ni nyumba 130. Mandhari mazuri yenye mpangilio unaoeleweka, huduma za kijamii na huduma muhimu, barabara za ndani, umeme wa uhakika, ulinzi na usalama kwa saa 24. Uzuri wa nyumba ni utofauti wake kati ya moja na nyingine, miundo mbinu ya kipekee na mapambo ya ndani ni ya kuvutia zaidi. Hii ni fursa ya kumiliki nyumba ndani ya Hamidu City Park kwa gharama nafuu. Nyumba zaidi ya 2000 zimekamilika Kigamboni Mikwambe, tayari kwa kuuzwa kwa malipo ya kesh, malipo ya awamu hadi miaka 3 na hata kwa mkopo wa benki. Karibu Hamidu City Park upate nyumba zenye bima ya First Assurance dhidi ya uharibifu wa mali au majanga ya moto. Kwa maelezo zaidi tupigie kupitia 0659 500 100 na 0756 980 000.